Kikosi cha vijana cha Manchester United chini ya miaka 18 ndiyo kikosi hatari zaidi katika ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 18 ambayo ni Premier League hapa England katika ukanda wa North. Kuna kanda mbili, ukanda wa South pamoja na ukanda wa North. Manchester wako ukanda wa North ambao una timu 13, lakini pia ukanda wa pili kuna timu 13. Sasa vijana wa Manchester chini ya miaka 18 wao ndio vijana hatari zaidi, wakiwa wanaongoza ligi hiyo kwa alama 42 wakicheza michezo 14 na wakishinda michezo yote. Kirahisi tunaweza kusema timu hii ya vijana ni unbeaten katika michezo 14 ambao wamecheza, na sio unbeaten labda kuna mechi wamepata suluhu, wameshinda mechi zote ambazo wamecheza vijana hawa ambao wako chini ya meneja Adam Lawrence akiwasimamia vijana wa chini ya miaka 18 wa Manchester United. Sasa pointi yangu ya msingi kutoka hapa, Manchester inatengeneza klasi nyingine ya 2024 kutoka kwa hawa vijana kama wataweza kuzingatiwa. Manchester itakumbukwa iliyowahi kufanya vizuri na Class of 92, Beckham, Giggs, Phil Neville, Gary Neville, Paul Scholes, Nick Barty, wote walitoka ile academy ya Manchester ya wakaja kwenye kikosi cha kwanza wakafanya vizuri kwenye ile Class of 92. Waliongezewa baadhi ya watu kina Roy Keane, kina Peter Schmeichel, Eric Cantona, Denis Irwin wa Manchester wakafanya vizuri zaidi katika miaka iliyofuata mbele. Alipokuja Andy Cole aliongeza ubora, lakini vijana walikuwepo, walikuwa na msingi, ndio waliifanya Manchester kuwa bora katika ligi na Manchester kuja kutisha zaidi, mpaka wengine ambapo tulianza kuishabikia 1997 tulikuta Manchester ikiwa tayari ina vijana ambao wana msingi na base ya Manchester. Kwenye kikosi cha hawa vijana chini ya miaka 18 utaona hawana nyota wengi, yani sio wachezaji nyota, lakini ni ile timu ambayo inacheza kitimu, ni vijana ambao wanacheza kwa ushirikiano. Gabriel Biacha ambaye ana miaka 17, raia wa Wales, huyu ni mmoja kati ya nyota wao, lakini sio kama anaanza kila mechi. Tumefuatilia ni nyota wao ambao walimsajili mwaka 2023, lakini mfungaji wao bora Victor Musa ana magoli 5 mpaka sasa, na ukiangalia katika mechi 14 zote ambazo wameshinda, wao hawana top scorer katika michuano hii ambayo inaendelea vijana chini ya miaka 18. Wao hawana top scorer kwa sababu ni timu ambayo imetengenezwa katika mfumo kila mtu anaweza kufunga, anaweza kuisaidia timu. Kwa mtazamo unachokiona ndani ya Manchester kwa sasa, hawa vijana wanaweza kutengeneza klasi nyingine ya 2024 ikatengenezwa kama ile ambayo ilikuwa ya mwaka 1992. Utaona timu ya wakubwa kwa sasa, Kobbie Mainoo, Garnacho pamoja na Rasmus ambaye sio hajatoka academy lakini ni vijana wadogo. Utaona Garnacho, Alejandro Garnacho alitoka Atletico akaja pale kwenye academy kisha amepanda kikosi cha kwanza. Utamwona bwana mdogo Kobbie Mainoo ametoka kikosi cha vijana anacheza sasa hivi na ni tegemeo. Kwa hiyo kama nyota kama Ethan William kutoka huku chini, Victor Musa, Gabriela Biache wanaweza kukua na kujengwa katika misingi bora, wanaweza kuja kuisaidia Manchester kwa muda mrefu na kuto kuifanya Manchester kwenda sokoni na kutoboka zaidi. Mfano rahisi, FC Barcelona walifanikiwa zaidi kupitia La Masia. Utakumbuka Xavi, Iniesta, Messi, Puyol, Pique, wote walitoka kwenye zao la La Masia na kuifanya FC Barcelona kuwa klabu bora zaidi katika kucheza mpira kwa sababu walikuwa pamoja na walijenga katika mfumo mmoja. Kwa walipokuja juu walikuwa na falsafa moja ambayo wanajua wanataka nini. Ndio maana hata ile Class of 92 walifanikiwa kwa sababu walikuja na base ambayo walitoka nayo chini, wakaongezewa watu wachache ambao wakaifanya baadaye Manchester kuja kutisha zaidi. Lakini utaona hata wakina Jesse Lingard walikuja kuisaidia timu hapa katikati, hawakuwa na talent kubwa. Kina Rashford wamekuja kuisaidia timu wanatoka chini. Kwa kama Manchester wataamua kutengeneza hii project yao kwa kufuata hawa vijana waliopo kutoka timu za vijana, timu kubwa ambao wapo kwa sasa, basi Manchester huenda isiende kutoboka na ikafanikiwa kutumia vijana kadhaa kuwapeleka timu A. Mtu kama Omar yuko anacheza sasa hivi, huwa anaitwa kwenye kikosi hichi cha wakubwa, anacheza timu ya vijana chini ya miaka 20 na yeye ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Isaac Hansen ameondoka, alikuwa ni nyota mwingine ambaye ukiangalia soka la vijana unamuona ni potential. Kwa hiyo Mimi nafikiri Manchester wanaweza kujitengeneza na kutengeneza class nyingine ya 2024 kupitia kwa vijana chini ya miaka 18 ambao wanafanya vizuri, wakichanganya na vijana wengine ambao wako Manchester, na Manchester huenda wakaenda sokoni kuhitaji wachezaji wachache wa kuja kuwa boost ya vijana katika maeneo mengi. Utaangalia Diogo Dalot bado umri wake mdogo, miaka 24. Rasmus ametimiza miaka 21 juzi, Kobe miaka 19 kama nitakuwa sijakosea, Garnacho hajafika miaka 20 bado, Tyrell Malacia bado ni mdogo. Kwa unaweza kuwatengeneza vijana hawa na kuifanya klabu kuja kuwa bora kabisa. Kwa mtazamo wangu, class ya 2024 inaweza kutengenezwa na kuja kurudia kile ambacho kilifanyika na class of 92. Inaweza ikawa sio bora kama kile, lakini inaweza kuwa bora kwa Manchester kuliko kwenda sokoni na kununua nyota ambao fedha nyingi zinatumika. Angalia usajili wa Paul Pogba, angalia Jadon Sancho, angalia Lukaku, angalia Angel Di Maria, Memphis Depay, hakuna hata mmoja amekuja kufanya vizuri. Alexis Sanchez ilikuwa swap na Mkhitaryan, lakini nyota hao wenye majina wote hawajawahi kuja kuisaidia Manchester. Class of 92 walitoka Manchester wakaisaidia Manchester. Messi, Pedro, Xavi na wengine wote walitoka La Masia na wakaisaidia klabu ya soka ya FC Barcelona. Kwa hiyo ni wakati huu Manchester inaweza kujitengeneza na kutengeneza class of 92 kupitia vijana ambao wako nao. Hebu nitumie maoni yako hapo chini. Una mtazamo gani kuhusiana na jambo hili? Je, Manchester iende sokoni kutoboka au iamini vijana ambao wapo wanaweza kuja kuivusha kutoka hapa ilipo? Chao.